Tuendelee na listi yetu, tunakwenda kwa Mheshimiwa Sixtus. Karibu tafadhali, the mic is yours.
Asante sana na mimi kusema kidogo kwenye siku maalum ya kaka yangu Tundu Lissu. Hiyo siku mimi naweza nikasema uhai wa pili Lissu. Siku hiyo takumbuka majira ya mchana, nimetoka bungeni, niko nyumbani Medeli, nashika simu yangu na kwenye grupu moja nakuta Zitto alikuwa ameposti, anasema "Ndugu yetu tumwombee, kapigwa risasi nyingi sana, sidhani kama ni mzima." Baadaye tukaanza kupigiana simu kujua. Mi nilikuwa miongoni mwa watu, kwa mara ya kwanza nilikwenda hospitali na baadaye nikakaa airport. Ndege ya kwanza inafika, tumekaa muda mrefu kidogo, baadaye ikaja nyingine ya pili, tukamsubiri ndugu yetu mpaka anapakiwa kwenye ndege usiku sana, na ndege inaondoka kumpeleka Nairobi. Binafsi yangu lile tukio liliniuma sana. Katika jamii hii ya kistaarabu, kiongozi mwenzako anapigwa risasi ni jambo ambalo hatukuwahi kuliona kwenye nchi yetu, tumesikia tu yakitokea kwenye nchi nyingine. Katika mazingira yale, unapoona mbunge mwenzako anapigwa risasi, sasa lazima ujiulize nani yuko salama. Mimi kakaangu nikupe pole, lakini katika kukupa pole nitoe wito kwa Tanzania wote. Jambo zito kama hili inapaswa wote tuvae kwanza viatu vya Lissu. Je, mimi ningekuwa Lissu, ningependa wenzangu wanitriti vipi au wanichukulie vipi? Jichukulie wewe kama ungekuwa ni mzazi wa Lissu, mtoto wa Lissu, mdogo wa Lissu, binamu wa Lissu. Changamoto unayoiona kwa Watanzania, mambo makubwa kama yanapojitokeza, kwa sababu hayajakugusa wewe, hata aina ya mtu ana comment kwenye mitandao anaongea kana kwamba tukio kama hili likitokea la kawaida tu. Mimi binafsi yangu nitoe wito, jamani, duniani tunapita. Leo liko kwa mwenzako, kesho litakuwa kwako. Tujifunze kupendana na tujifunze kuoneana huruma mwenzetu yanapompata magumu, na tujitahidi sana tusisababishe maumivu kwa mtu mwingine, kwa sababu maumivu yana tabia kujirudi. Yasipokurudi kwako, kuna siku yatamgusa mtoto wako, yatamgusa mjukuu wako, au yatamgusa jamaa yako. Ndugu yangu Lissu, popote uliko, pole sana, nikutakie maliza matibabu salama, rudi Tanzania panapo majaliwa, tuendelee kujenga nchi. Asanteni sana.
Asante sana kaka Sixtus, nashukuru sana sana sana. Nafikiri ni maneno ambayo umeyasema ni mazuri, hayahitaji nyongeza kwa kweli. Nakushukuru sana.